Uaminifu ni kitu gani? Mwandaaji wa makala hii anaitwa Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Uaminifu ni maisha bila chengachenga. Uaminifu ni maisha bila kona kona. Uaminifu ni maisha bila taralila. Uaminifu ni sura ya kwanza ya kitabu cha hekima, alisema Thomas Jefferson. Ukiaminiwa aminika. Usimfanye aliyekuamini ni mpumbavu. Ukikosa uaminifu, uongo utakutesa sana. Utaonekana mtu wa hovyo kwa sababu ya saundi zako. Fid Q anasema usimwamini muongo hata kama anasema ukweli. Uongo mmoja unatosha kutilia mashaka kila ukweli utakaousema. Ukikosa uaminifu utakuwa tapeli. Utapeli ni ushenzi na anayetapeli ni mshenzi sana. Ukiingia makubaliano ya aina yoyote ile, tekeleza usije kuumia. Siku hizi watu hawamwogopi tena Mungu, kuua ni dakika moja tu. Mzee mmoja alimwambia dalali amtafutie mteja wa nyumba kwa shilingi milioni 15 kwa makubaliano kwamba kitakachozidi ni chake. Mara dalali akaja na mteja wa shilingi milioni 45. Dalali akaomba chake, mzee akazingua. Dalali alivyokomaa alipoyasepe, mzee akamuita mwizi, watu wakajazana. Dalali akapigwa nusu afe, akapelekwa selo, akalalemo na kutoka kesho kwa dhamana. Wakati anasubiri kupandishwa kizimbani kwa kesi ya uvamizi, dalali alichukua shoka akaenda nyumbani kwa mzee. Akamuua mzee, mzee akakosa vyote, hela na uhai. Umeona hilo balaa? Riziki ya msela usifanyie masiala. Kama una hiyo tabia acha. Ukikosa uaminifu siku zako za kuishi zinakuwa fupi sana. Tosheka na vya kwako, jasho la msela haliliwi. Unasimamia nyumba ya baba yako, unauza misumari, nondo na simenti. Wewe sio mwaminifu, baba yako akigundua atakudharau. Umepewa pesa ya matumizi na mumeo. Unafanya vitu nje ya matumizi, mumeo hatakuamini tena. Ukiendelea atakupiga tukio ufe. Umeachiwa ofisi, unatumia mwanya huo kumhujumu bosi wako, wewe sio mwaminifu. Bosi akigundua utapata tabu sana. Umezidishiwa chenji dukani, unaamua kujikausha, unaondoka. Wewe sio mwaminifu, wewe ni muuaji wa biashara za watu. Ipo siku utalipa maisha yako. Ukiwa mwaminifu, mambo kwako yatakuwa mteremko. Benki zitakuamini, matajiri watakuamini, mabosi watakuamini, waumini watakuamini, wateja watakuamini. Utaishi kama mfalme hata kama hauna kitu. Umezoea kula nauli za wahuni, acha hiyo tabia. Wahuni sio watu. Umepewa nauli, nenda. Umeshindwa, rudisha nauli. Hela ya muhuni inapatikana kwa shida sana, kwa hiyo hailiwi kizembe. Ni kama hela ya dalali tu. Ukiila lazima uitapike. Madalali wanafanya kazi nzuri sana, hasa ya kutumia akili. Hawaibi cha mtu na wala hawakulazimishi. Unataka kuuza gari, umekosa mteja. Yeye ukimpa leo leo analeta mteja. Hiyo si akili. Halafu bei unapanga mwenyewe na anakuletea hela uliyopanga. Kilichozidi chake halafu unataka umgeuke, utakufa vibaya. Umesema akikupa hela yote unamaliza kazi chapu, amekulipa unaanza saundi za kalikwenda kakarudi. Mara usipokee simu. Mara umpe simu aliye karibu yako na kumwambia asemi haupo, umeacha simu. Unaachaje mobile phone? Hivi kwanza unaelewa maana ya mobile? Mbona wakati unaomba kulipwa ulikuwa na simu muda wote? Huu ni ujambazi, achana nao.
Tuendelee kujifunza, maana dunia haiachi kutunga mitihani. Nipatie vitabu 13 kwa shilingi 13,000 tu. Navyo ni soft copy M-Pesa 0753665484. Vitabu vyenyewe ni Malezi, Mwandae Mwanao Kuwa na Hadhi. Cha pili, Biashara Huanzia Kichwani Sio Mfukoni. Cha tatu, Fikra Tunduizi, Tungo za Kufikirisha. Cha nne, Ukombozi wa Fikra. Cha tano, Wasomi Huru Gerezani. Cha sita, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. Cha saba, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Cha nane, Fungua Ubongo. Cha tisa, Miamba ya Afrika. Cha 10, Viongozi Walioandika Majina Yao Vibaya. Cha 11, Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 12, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa. Cha 13, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.